Ya muhimu sana hiyo moja ya kupitisha hiyo rasimu ya mapendekezo ya uanzishaji wa wilaya ya Kisesa. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti kutufungulia kikao chetu.
Na mawazo haya yawezekana miongoni mwetu waliyatoa vizuri na kuyajenga vizuri, lakini yalidhihirishwa tarehe 6 mwezi wa 9 2020 pale Kisesa, siku ya kampeni, aliyekuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliposimama Kisesa alisema, kwa hali hii, umati huu, mazingira haya, tuna kila sababu ya kutengeneza manispaa nyingine yenye wilaya inaweza kuunganisha. Ukitamka jiji inapendeza, tukawa na jiji lenye manispaa zisizopungua 2, 3. Na kwa kweli alituongezea mwendo mzuri sana. Na baada ya maneno haya na vikao vikakaa, tukaona tumemaliza vizuri, lakini imekuja tena upya, tukaambiwa tuanze sasa mchakato sisi wilaya ya Magu, na ndio maana vikao vikaendelea kwenye maeneo mengine mpaka kufikia hapa. Na rai yangu mimi, tumeletewa sasa, sisi ndio kamati ya ushauri, tuchakate vizuri, tuyaweke vizuri kwa maslahi ya wananchi wetu bila kujali nani anasema.
Hali ya uchumi na maendeleo ya miundombinu. Namba 3 ya Kirumi, masuala ya kijamii na upatikanaji wa huduma za kijamii. Namba 4, muonekano wa kiutawala na kisiasa katika kuwafikia wananchi. 5, mitasari ya vikao vilivyopitisha rasimu hiyo vinapaswa kuwasilishwa ofisi ya mkuu wa mkoa ifikapo tarehe 20 mwezi wa 10 2021, ikiwa imesainiwa na mwenyekiti na katibu wa kikao husika.
Maoni ya vikao viwili vilivyokaliwa na madiwani, kwa sababu kama mwenyekiti wa halmashauri na barua ilivyokuja na mwongozo wake imeelekeza vikao vitatu vya baraza la madiwani vikaliwe. Kikao cha kwanza ni kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira ambayo imeketi siku ya jana. Lakini pili, kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango ambayo nayo imekaa jana, na kikao cha tatu itakuwa ni kikao cha baraza la madiwani ambayo kitafanyika siku ya Ijumaa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vikao vilivyokaa jana, kwa maana ya kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, waheshimiwa madiwani kwa wingi wao, na mimi nikiwa mjumbe, mbunge pia akiwa mjumbe, waliazimia kwamba wilaya hii ya Magu ikatwe kama mapendekezo yalivyokuja, kwa maana ya zile tarafa mbili zikaunde wilaya mpya ya Kisesa. Lakini wakapendekeza pia hapo hapo kwamba kata ya Kahangala ibaki Magu kwenye wilaya mama, kwa misingi hiyo hiyo ambayo imeshakwisha kusema pia na wajumbe kwamba kumwondoa mwananchi wa Kahangala kwenda kutafuta huduma za serikali Kisesa unakuwa umemwonea, kwa sababu anaacha makao makuu pale Irungu ambapo angeweza kutembea kwa mguu kwenda kupata huduma za serikali. Imesemwa vigezo vingi, masuala ya bajeti, makusanyo yetu ya ndani, lakini pia imesemwa masuala ya vyuo, tuwe na vyuo vya kati angalau vitatu huku, tuwe na viwanda vikubwa angalau vitatu huku na kule, tuwe na kata 15 15. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, haya mambo ya hivi vigezo haya ni mambo ambayo yanajadilika, na Ni mambo ambayo wilaya hizi mbili zinazogawanywa zinaweza sasa zikakaa, kwa sababu naamini tunao watu wenye mbongo nzuri, yani ubongo wa kufikiri. Sasa wale wanaoondoka na wale wanaobaki, ni jukumu lao sasa kuchakata vizuri kabisa mbongo zao. Kwenye eneo la mapato, wahakikishe kwamba tunabuni vyanzo vipya vya mapato na tunavisimamia kweli kweli.
Waajiri wangu walioko mbele hapa wameunga mkono pendekezo la kugawa wilaya. Kwa mimi sitakuwa kikwazo cha kuzuia ugawaji wa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina sababu ya kurudia faida ya kukata wilaya kwa sababu wengi wametaja, lakini niseme tu kwamba ikikatwa ni neema kwetu kubwa sana, na kama ambavyo nilitangulia kusema, sisi viongozi si wa kudumu wala watendaji si wa kudumu, lakini Magu itaendelea kudumu. Ambacho ninakiomba Mheshimiwa Mwenyekiti ni namna tu wataalamu watakavyoandika kuhusu vigezo na sababu zake. Kuna wilaya nyingi, karibu nyingi zimekatwa bila kukidhi vigezo. Tuna mifano hai Mlele, Simbo, Hai, Siha, ni sehemu nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo kwenye kile kigezo ambacho kimesema kama kuna mapendekezo mengine yaandikwe, ni pamoja sasa na kuziangalia kata, mfano kata ya Bujora yenyewe, kata ya Kisesa yenyewe, Lutale, Bujashi, Bukando, Mwamanga, Tongosima, ni karibu kata 16 hivi zinaweza kuwepo. Lakini kwenye wilaya mama, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja kata eneo ya Kahangala, kata ya Kandawe, kata ya Haya, zote hizo na Lubugu zina uwezo wa kukatwa na kuongeza maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa azimio letu tulikubaliane kwamba tarafa zote hizi mbili mbili isipokuwa kata moja ya Kahangala. So mimi ni kiongozi kwa kweli, haitakuwa vizuri watu wa Busungu wakaenda kule ambako makao makuu yatatengenezwa. Ni rahisi sana kuja Magu hapa kuliko kwenda mahali pengine. Kwa hiyo kata ya Kahangala iendelee kuwa hapa, ambayo ni kata 15 sasa, alafu kule ziweko kata 10, alafu na mapendekezo sasa ya kata zingine ambazo ni kwa baadaye, haziwezi kukatwa kata leo. Wilaya inaweza kutamkwa leo, lakini kata zinaweza kuongezwa baadaye. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wilaya ikikatwa leo, mimi nitaendelea kuwa mbunge wa wilaya zote mbili, lakini nisiwape shida kwamba mimi nitakuwa wapi wakati ukifika, na kama kibali cha Mungu kitaendelea kuwepo, nitaamua Mungu. Mungu awabariki sana.